الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العزة والجلال، واسع الكرم وعظيم الإفضال، والصلاة والسلام على المبعوث لاتمام مكارم الأخلاق المفضل على كافة المخلوقات على الإطلاق، وعلى آله وصحبه أسود الأعلام أصحاب البذالين أنفسهم بتواضع شرعي والأخلاق، وعلى سائر الأئمة المجتهدين القائمين بحفظ الناموس أي شريعة الإسلام. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا مصطفى محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba nimestahiliwa niweze kukaribisha wageni, ndicho kifungu ambacho nilichostahiliwa kwacho. Bila kupoteza muda, na tumekwenda tumeanza muda kutosha kidogo, nitaanza mambo ya hapa na pale na kupanga mambo, lakini nafikiri inshallah tuwahi kumaliza tu inshallah. Kubwa zaidi ni kutakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kubwa zaidi. Na nikiangalia meza yangu kuu hapa, wa kwanza kabisa tunaye mwenyeji wetu wa mkoa huu, nafikiri wengi mnamfahamu, ambaye ni Sheikh Idi bin Hassan wa Kiburwa, Sheikh wa mkoa huu tunaye. Lakini pia vile vile tukienda mkono wake wa kulia tunaye Chief Kadhi wa mkoa Sheikh Idrisa bin Mohsin wa Kitumba. Tukirudi huku baada ya Sheikh wa mkoa wa Kigoma, tukimwacha Sheikh Abasi, katikati hapa tunaye Sheikh wa mkoa wa Mwanza, na vile vile alikuja, lakini akasema na mimi nasubiria hadhara ya kina mama mpaka na mimi nishuhudie. Kwa muda mrefu alikuwa yuko Mwanza na kila kitu, lakini akasema lazima nishuhudie. Kwa hiyo tulipopata taarifa akasema nitarajia safari, alitarajia jana angeweza kuondoka, lakini akasema siwezi kuondoka mpaka nihudhurie hadhara. Nikushukuru sana Sheikh. Sheikh Hassan Kabeke ndio jina maarufu, yuko hapa, tamuona atasimama na kipengele chake kidogo kupangiwa, tamuona vizuri tutamtoa. Kwa hiyo ndio shekhe ambaye kwa kweli ametupa taji sana, yaani uwepo wake Mwanza katupa taji mpaka watu wa Kigoma, kiasi ambacho Kigoma kuna nini na mambo anayofanya wale mitandao wanaonaona tuombe afya kule. Na jana nilikuwa na leo nilikuwa naongea naye asubuhi, nimeona pale kituo cha afya kimekwisha kabisa, bati tayari kila kitu kile katika kata yangu. Swala la Rasuli. Tumtakia heri, maana anafanya mambo mazuri. Na mambo mazuri watu wengi huwa wengine wanakasirika pamoja na kwamba anafanya mambo, lakini kuna wengine wanakasirika. Lakini kwa vile anafanya jambo la kheri, basi inshallah bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusimamia. Huyu ni shekhe wa mkoa. Lakini tukija hapa tunaye mratibu wa mkoa BAKWATA, Mwalimu Mgaya. Kwa wengi wanamfahamu, hasa wale wanafunzi, tuko naye hapa na yupo hapa. Lakini tukitoka hapa tukirudi, tunaye Sheikh Abbas bin Eid wa Rubuka. Huyu ni katika baraza la mashehe mkoa, na pia vile vile yuko hapa. Lakini tukirudi mwishoni kabisa, tukirudi mwishoni huku yupo mzee wetu Mzee Kubali, naye yupo hapa, namuona ni vizuri naye, maana ndio ahbabi Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia vile vile tunaye Sheikh Seb, ambaye Sheikh Seb yeye ni mujahidi pambanaji, akiona jambo limeona tofauti hakubali, lazima alishughulikie mpaka aone imefika kikomo chake. Allah akubariki kwa hilo. Lakini pia vile vile tunaye imamu wetu wa Masjid Hizbullah, imam wa Masjid Hizbullah amejishika tama, naona kama ana raha, furahi bwana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume. Lakini tunaye Harun, huyu ni khatibu hapa Masjid al-Qudus.
Makhtibu kama watano sita. Kwa hiyo tuko hapa na wengineo na wengineo. Lakini pia vile vile kabla sijamaliza niwapongeze kina mama kwa juhudi ambayo mmefanya kila mwaka. Sisi maulidi yetu ya kata ndio tumeiandaa sasa. Tunasema kina mama mara nyingi huwa wanatutangulia. Sasa baada ya kutangulia sisi, kwa hiyo sisi tunapanga mipangilio ya maulidi yetu ya kata. Lakini nikupongezeni kwamba juhudi mnazofanya pamoja na kwamba tumefanya maulidi, lakini sisi tukifanya maulidi ya kata na wao wanaleta. Wanaleta kwa kweli kina mama mnatuathiri sana. Mwenyezi Mungu akupeni kila la heri. Akupeni juhudi, akupeni muendelee. Na wale wanaosoma Mwenyezi Mungu awape fahamu waweze kuelewa yale wanasoma. Lakini pia vile vile na wale ambao watakuwa labda ni wajane hawajaolewa, basi inshallah Mwenyezi Mungu awape kupitia maulidi watu wao wazuri wataweza kuona kuhifadhi. Baada ya kusema haya, Sheikh Saidi, nirudishe meki kwako. Nirudishe meki kwako. Na msisikie mambo ya kusisikia asu mambo ya ukimkataa Mtume sasa. Usipopenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, awe ni mtihani. Mnaona Sheikh Kabeke huyu mwaka 2017 tumekwenda haji. Tunapigana pale namna ya kuingia Roba. Tunapigana namna ya kuingia Roba. Mimi sisi unajua wao ni wazoefu. Sasa Sheikh Ismail wetu tu hapa. Maka kuingia pale sio mchezo. Muda wote pamejaa. Basi alishika mkono, ghafla tunaingia Roba. Basi tulikaa pale. Shaka Mungu lazima akupe. Akuongeze mambo yako. Kaka pale ukafanya ibada zetu, kama ibada zetu. Sasa utafanya mambo Mungu Allah aweze kuweka mkono wake. Lazima aweke uwezo wake. Ukimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima mambo yako yatakuwa sawa sawa. Na kuna baadhi ya vijana ambao wewe mtaje Mtume sana. Mtaje tu Mtume, shule biashara zako, mtaje tu Mtume. Mambo yanakwenda. Lakini ukisema ni mtihani sana. Sasa sisi tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuendelee kuendelea kufanya mapenzi yake kila kitu. Halafu nataka kabla ya kumaliza nikupeni dawa moja kina mama. Silaha nyingine ni salatu ala rasulillah, hiyo hiyo. Na kuombeni kila mmoja anayefanya ibada zake, labda subuhi, akishamaliza subuhi yake amesoma ibada zake kama ni Qur'ani kama nini, basi jitahidi mtakie rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, at least ukiweza mara 100 mara 200 kila siku. Ukiweza kila siku ahlan wa sahlan, inapendeza sana. Na kama ukiweza kama Ijumaa baada ya Ijumaa, kila Ijumaa, basi kila unapomtakia rehema Mtume, sala zako zote zinapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni hadithi sahihi kabisa. Kwa unapomtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kila Juma, basi sala zako zote zinatoka. Unataka nini sasa? Fulani fulani au fulani bin fulani akutakia rehema huyu. Allahumma salli wa sallim wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa sallim. Hiyo ndio dawa yetu na ndio ngao yetu, ndio tunamtegemea. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, tumekwisha pata kara, wageni wamekwisha karibishwa, karibuni sana. Sasa tunaingia kifungu cha salatu ala nabi. Tunaenda kuvuna ndugu zangu, tunaenda kuvuna ambayo itaongozwa na Zawia Idhihari Mwanga kina